Kituo hiki tulichozindua leo kitakuwa na uwezo wa kuhifadhi mbegu kwa zaidi ya miaka 100, na mpaka sasa hivi tumeshahifadhi mbegu zaidi ya aina 5700, na tunategemea mpaka mwisho wa mwaka huu tutahifadhi mbegu aina zaidi ya 11,000. Malengo kufikia mwaka 2025-26 tufikishe aina 25,000 ya uhifadhi wa mbegu. Na hii ni fezi ya pili, kwa maana ya awamu ya pili. Awamu ya kwanza walikuwa na kituo kidogo tulikiona ndani wakati tunakagua, ambacho kilikuwa kina uwezo wa kuhifadhi mbegu hadi miaka 30. Sasa hivi tumekuja kwenye awamu ya pili na awamu ya tatu tutakitanua kituo hiki. Na ufadhili wa ujenzi wa kituo hiki umefanyika na kituo na serikali ya China Taiwan kwa kushirikiana au kupitia World Vegetable Center. Kwa kwanza nitoe shukrani zangu sana kwa Dr. Marco na Profesa Rugalema kwa kazi nzuri na kuona ni vema kituo hiki kijengwe Tanzania. Kingeweza kujengwa sehemu yoyote, kwa sababu kituo sio kwa ajili ya Tanzania, ni kwa ajili ya dunia. Lakini access ya mbegu, wa Tanzania wote wanakuwa na nafasi ya kuweza kupata mbegu hizi kwa utaratibu ambao utakuwa umewekwa. Kwa hiyo kitu cha kwanza kinatoa uhakika wa usalama wa chakula wa sasa na wa siku zijazo. Kwa kuwa na uwezo wa kuhifadhi mbegu zetu, tuna uhakika sasa hivi watakaohitaji mbegu, kwa sababu sasa hivi unaweza ukahitaji mbegu aina fulani ya mahindi, ukiiokota kule mtaani unakuta unapanda, kinachotoka pale sio mahindi yale ambayo ulikuwa unayategemea. Lakini ukichukua mbegu toka hapa utapata mahindi yale yale kuanzia harufu, uzaaji pamoja na nutrients. Kwa kazi kubwa ni kwamba tuhifadhi mbegu, aina ya mbegu, na ibakishe uhalisia wake ule ule kwa siku zote. Kwa hiyo kama nilivyosema kwenye hotuba yangu, kituo hiki tusikutumie kama makumbusho kwamba hiki ni kituo kwa ajili ya kuhifadhi mbegu ili kizazi kijacho kuja uzione. Nimetoa maelekezo na nimewasihi watafiti, wakulima na watu mbalimbali wakitumia kituo hiki, kwa maana jambo la kwanza kuweza kutumia mbegu hizi kwa ajili ya kufanya multiplication ziweze kutumika sehemu nyingi. Manake pale utapewa kifuko cha mbegu ili ukazipande zisitoke nyingi uweze kuzigawa sehemu nyingine. Lakini pia watafiti, msingi wa utafiti wa mbegu mpya ni mbegu za asili. Huwezi kutafuta, kwa sababu tunakuwa kuna mbegu siku hizi zinaitwa hybrid. Kwa maana unaweza ukawa na mbegu ya kwa mfano ile ya uyole ya inayotumika kwa mpunga ya saro ambayo watu wetu wanaipenda sana kwa harufu, lakini unaweza ukakuta inakuwa na changamoto sana inapofika wadudu. Kwa hiyo wakulima wamekuwa kila mara wakifanya kazi gani? Wanatumia mbegu ile kufanya research mbegu, wanakuja na mbegu ambayo ina harufu ile ile, lakini inakuwa himilivu kwa hali ya hewa, inakuwa himilivu kwa wadudu, na jambo jingine lote ambalo wataona linafaa watafiti waliongezee. Kwa msingi wa utafiti ni mbegu za asili. Kwa lazima tuwe na uhakika kuhifadhi mbegu za asili kwa ajili ya utafiti wa sasa na wa siku zijazo.
Hii ni tunu kwa taifa letu. Tutakitumia kituo kuhifadhi mbegu, kuzitumia zile mbegu kwa kilimo na kwa utafiti. Vile vile tutazitumia kufundishia watu na tutazitumia kuhamasisha wanasayansi wengi wa kidunia kuja hapa kusomea na kuangalia hii mifumo ya mbegu na kurudi huko duniani wakitangaza tu sio kituo lakini na jina zuri la nchi yetu Tanzania.
The gene bank is not a museum. It's not a museum, right? We all agree with that. Yeah? The collections that we conserve here must be used. They cannot stay in the freezer. They must be used by farmers. We must produce seed kits and get them out in farmers' fields. And we must also use them to improve the varieties that farmers are using and get access to through the informal and the formal seed sector. So that is exactly what we want to do. I think these vegetables are actually not traditional. They are opportunity crops. These crops ask us to realize an opportunity, an opportunity for nutrition, income generation, and job creation.